Unanielewa vizuri? Ngoma ikishalega huku maana yake inakuwaje? Maana yake yule jini, kwa sababu unapofanya kafara unachinja, lazima akusimamie jini. Yule jini atakaye kunywa damu zile, ndio jini utavovaa ile pete. Ndio maana unapovaa pete, sawa, ile pete lazima ipakwe damu, inatengenezwa. Kwa hiyo ile jini sensi yake wewe na utreki yake yeye, maono muono wako wewe akuone wewe, akuvutie kile unachokitaka, lazima uwe na pete. Ndio funguo yake yeye, ndio kukuona wewe. Kwa hiyo huyu anatakiwa pete hii apewe mali. Kwa hiyo ile jini ndio atakuwa anakuvutia pesa kwa lazima, anakuletea, kwa sababu yale ni maagano. Wewe umevaa pete, ile pete inavuta. Yeye ile jini aliko kule, ile pete yake unaona kuna sababu, kuna muda utakuwa kuna kitu utakuwa uambiwe, labda ipige ipulizie perfume, labda utakuwa kuna kitu unaifuka. Kwa hiyo unavyoifusha yule jini kule ndio anafungua macho kule, anakuona wewe unahitaji nini. Kwa hiyo jini kule analazimisha, anakuletea kile kitu. Anaelewa vizuri? Kwa hiyo anapokuletea kile kitu, ina maana pale unaishi kwenye maagano ya damu, kwa sababu jini alipewa damu, damu ile inafanya kazi, chakula kile anakula jini ambaye wewe akuletee nini? Pesa.
Kwa maana utoaji wa damu unakuwa ni endelevu ama?
Hapo kuna makubaliano, lazima kuna makubaliano muingie bwana, kila mwaka utakuja utafanya hivi. Unanielewa vizuri? Kuna mwingine kila baada ya miezi 6 unatakiwa ufanye hivi. Unanielewa vizuri? Kwa sasa
Mara nyingi inakuwaga ni nini na nini, kafara za nini na nini?
nikafanya tegemea kwamba yupo mwingine anatoa kuku, mwingine anatoa ng'ombe, mwingine anatoa mbuzi, mwingine anatoa ngamia, na wapo wengine inaweza ikafikia stage hata binadamu.
Kwenye kutoa binadamu hapo ndipo wengi nafikiri huwaga wana nani hivyo. Hivi kwenye anayetoa kuku na anayetoa ng'ombe au binadamu, manake hata huo ukubwa wa hizo mali ni unatofautiana. Yaani anayetoa kipato
Ukubwa wa binadamu kwa sababu hakuna kitu kingine zaidi ya, kwa sababu maisha ya binadamu ndio kila kitu. Unajua vizuri, unaweza kukuta muda mwingine ajali nyingine zinatokea, unaweza ukasema ajali ya kawaida, lakini ajali nyingine zimetengenezwa kwa sababu watu wanapofariki, mtu kule mafanikio yake yanazidi kukua. Mtu mwingine unaweza kumkutana na mtoto anatema maudenda pale nyumbani, huko ndio utajiri unakuwa. Mtoto kafariki, kumbe mtoto hajafa, mtu ndio kafungiwa. Kuna chumba kimenunuliwa, kuna nyumba nyingine unaambia chumba hichi usifungue hichi. Kwa sababu ndani mle ndio kwa mtoto. Kama amekuwa ndondocha anavuta mali. Mtoto unamkuta mlangoni pale anatoa maudenda. Unaelewa vizuri? Mtu anamkuta ana hela, cheo chake kikubwa pale nyumbani pale, mtoto alieleweki yani. Maudenda, si mtoto anaumwa homa za ajabu ajabu, ugonjwa wa ajabu ajabu, mtoto anapooza. Yaani wewe nenda kamguse huyo. Utagombana na baba, bora umtembee hata na mkewe. Lakini sio huyo mtoto. Kwa sababu ndio kivutio chake. Kwa hiyo inakuwa ni mitihani ambayo ina mambo mazito na kuna siri nyingi na kuna siri kubwa. Kwa muda mwingine unaweza kukuta mwanamke au mwanaume ndani na mumewe, mwanamke anapambana kwa watoto wale wanaumwa, lakini mwanaume wala habari hana, hakupi hata hela ya kupambana. Alafu unaona kabisa hawa watoto mmezaa pamoja, hawa watoto wanaumwa, lakini haya maradhi anayeumwa unaona kabisa baba pesa anayo. Lakini utashangaa mwanamke anakuja anahangaika yeye tu siku na mchana, watoto sijui hivi sijui hivi sijui hivi, lakini baba wala time hana.
shughuliki
Shughulika. Sasa pale hicho alihitaji hata jibu wala alihitaji sio swali sio kuuliza. Anatakiwa tu wewe mwenzake pale, anatakiwa ajielewe tu kwamba hapa na utajiri wa mwenzangu hapa kuna namna. Naelewa vizuri eh? Vingine kweli malazi ya Mwenyezi Mungu na mtu yani hakuna mwanadamu asiyompenda mwanawe.
hayupo,
Hakuna.
sio mzazi huyo.
Sio mzazi. Na ukimwona hivyo mtoto kasingiziwa, ile sio damu yake. Lakini mwanadamu damu yake lazima aipende. Sasa inakuwa damu yake aipende, ahangaike mmoja.
Na ni kwa nini waganga ambao wanaagiza maagano kama hayo wanakuwa wanataka sana sana mtoto, labda mama au mke, mtu wa karibu kabisa?
Kitu chochote chenye nguvu ni damu ya mwanadamu. Sawa eh? Kwa sababu ile si ndio damu yako. Damu yako ndio itafuta vitu kwa nguvu, utaiamrisha. Haiwezekaniki mimi nije nikuchukue wewe, nikuweke ndani, sijui mila yako, sijui tamaduni. Ndio maana utasikia muda mwingine bwana kuna msukule umetoka, kuna kimbia huko. Umeushinda kwa sababu ule mzimu sio wake, hawezi kuumiliki. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo unasikia bwana kuna msukule bwana ulificha sehemu fulani umetokea huko bwana, umekimbia. Kwa hiyo kwamba aliumiliki ndani lakini ile sio asili yake. Na ndio maana utasikia mtu bwana, mtoto wa fulani bwana kaenda bwana. Jamaa akatajirika kwa sababu ile ni damu yake, anaweza kuinenea, anaweza kuiambia, Na ikampa mafanikio, apati ugumu kwenye utafutaji. Ndio maana mtu anakwambia hapo mtoto bwana au mkeo bwana.